Na heshima ni vya kwako. Leo ikiwa ni siku ya kwanza ya mfungo wetu na semina ambayo tunaendelea nayo, tunaomba Roho Mtakatifu neema yako na baraka zako e Bwana. Naomba ukatufundishe, naomba ukatuweke huru kupitia kweli yako e Bwana. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakapate kuwa juu yangu na wenzangu wote e Bwana walioketi wakisikiliza ujumbe huu. Baba, ninaomba ukatupe sote ufahamu wa rohoni wa kuelewa na kupokea kile ambacho Mungu umekikusudia kwa ajili ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kama ambavyo nimetangulia kusema, Mungu ametupa siku 10 kuanzia leo kwa ajili ya kufunga na kuomba, tukiombea huduma, maisha yetu na taifa letu na mambo mengine mbalimbali. Lakini kuambatana na mfungo huo, tunaendelea na semina. Tuna neno ambalo Bwana ametupa ambalo tunatembea nalo, na hilo neno limebebwa na kichwa kinachosema uwezo wa kukumbuka unavyoweza kukuza au kudumaza imani yako. Uwezo wa kukumbuka unavyoweza kukuza au kudumaza imani yako. Na mistari ambayo Mungu ametupa ya kusimamia inatoka katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari ule wa 13 mpaka wa 16. Lakini nitautaka sana ule wa 15, ila tunasoma 13 mpaka 16. Biblia inasema namna hii: hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri ya kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Mstari wa 15, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ningetaka uangalie kile kichwa. Kuna keywords pale, kuna maneno ambayo ni ya msingi. Anasema uwezo wa kukumbuka unavyoweza kukuza au kudumaza imani yako. Kwanza kuna lile neno kukumbuka. Hilo ni neno la kulizingatia sana. Lakini kuna lile neno kudumaza au kudumaa, neno la kukumbuka sana. Alafu kuna neno imani la kukumbuka sana. Lakini kuna neno kukua. Yaani hayo maneno yote Roho Mtakatifu ameyaweka strategically, kimkakati, ili kufikisha kile anachotaka kifike kwako. Sasa unapozungumzia kukumbuka, huwezi kukumbuka kitu ambacho hakipo au hakikuwapo. Ili ukumbuke, lazima kuwe na tukio lilifanyika, au kuwe na jambo lilifanyika, au uliona kitu fulani. Kwa hiyo ndiyo inakuja hali ya kukumbuka. Kwa sababu hiyo basi, ili ukumbuke, lazima pawepo mahali panapotunza kumbukumbu. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema makumbusho. Ukienda pale makumbusho, Pale ni mahali ambapo kumbukumbu zinafanya nini? Zinatunzwa. Na Mungu alivyotuumba sisi, huku ndani yetu huku kuna makumbusho. Kuna eneo ambalo lenyewe kazi yake ni kutunza tu kumbukumbu. Wenzetu wengine wanaita subconscious mind. Huko ndani ya moyo wako kuna kitengo ambacho chenyewe kazi yake ni kutunza kumbukumbu. Mambo mabaya, mambo mazuri, matukio uliyoyapitia yote yanahifadhiwa kule. Labda ulikuwa wewe ni mlevi sana, matukio uliyokuwa unayafanya wakati wa ulevi yanahifadhiwa kule. Wewe ulikuwa ni mwasherati sana, matukio uliokuwa unayafanya kwenye uasherati yanahifadhiwa kule. Wewe ulikuwa mwizi sana, matukio uliokuwa unayafanya kwenye wizi yanahifadhiwa kule. Ulikuwa unapigwa sana na mume wako, ulikuwa unamtesa sana mume wako, hayo matukio yote, hiyo experience yanahifadhiwa kule. Na kama ulifanya mambo mazuri sana, ulisaidia watu, ulikuwa labda sijui muombaji, hivyo vitendo na mambo kuna mahali inahifadhiwa. Inahifadhiwa. Sasa Mungu huwa anatumia hizo kumbukumbu kwa ajili ya kuimarisha imani. Lakini shetani pia huwa anakwenda kwenye store hiyo, anatumia matukio yaliyohifadhiwa kule kwa ajili ya kudumaza imani yako. Ndio maana waliokuwepo jana tuliongea mambo haya. Mtu akikukosea kule kwenye kumbukumbu kuna matusi yameshahifadhiwa kule, matusi. Kwa hiyo shetani anabonyeza tu namna hii, unaenda kwenye kumbukumbu, linakuja tusi, unamtukana mtu. Unashangaa wewe umeokoka, lakini unaporomosha bonge la tusi. Lile tusi lilitokea wapi? Limetoka kwenye store, kwenye makumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Limetoka kwenye makumbusho. Au ulijifunza kuendesha baisikeli, ukakaa miezi mitatu minne hujaendesha baisikeli. Wakikuletea baisikeli unaichukua tu, unapanda, unaanza kuendesha namna hii. Kwa nini? Kwa sababu kuna kumbukumbu zilihifadhiwa kule namna ya kuendesha baisikeli. Ulipopewa tu zile kumbukumbu zimekuja namna hii, ukachukua baisikeli ukaanza kuendesha bila kutaka mtu mwingine akufundishe tena, kwa sababu ya eneo la makumbusho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema kukumbuka, uwezo wa kukumbuka, kuna nguvu ya ajabu katika kukumbuka. Kumbukumbu inaweza ikakuhamisha kutoka kwenye ulimwengu mmoja kwenda kwenye ulimwengu mwingine ukiwa umekaa hapo hapo. Na ndio maana jana nilikwambia unaweza ukakumbuka mateso aliyokufanyia mume wako miaka mitatu minne iliyopita, au mateso aliyokufanyia mke wako miaka mitatu minne iliyopita, ukakumbuka leo. Ukikumbuka leo unaona kama ndiyo yanafanywa sasa hivi. Kwa hiyo unapata zile hisia za uchungu, unapata zile hisia za maumivu, unaanza kumchukia mumeo au mkeo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna button imebonyezwa namna hii, ikaenda kwenye store ya kumbukumbu, ikakuletea yale matukio. Sasa unajiona kama uko kwenye yale matukio. Kwa hiyo unaanza kumchukia mme wako kwa upya. Kwa hiyo unaweza ukaanza kumtukana matusi, unaweza ukaanza kumpiga, unaweza ukafanya lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumbukumbu zimekupeleka katika ulimwengu mwingine, zimekupeleka mwaka juzi kule, au zimechukua mambo ya mwaka juzi yakakuletea. Sasa unaona kama ndiyo ya sasa. Ndio maana tunasema uwezo wa kukumbuka, kuna uwezo wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukiangalia kwenye andiko ambalo tumelisoma, Anasema Ibrahim na kundi lake na wenzake, anasema kama wangelikumbuka kule walikotoka, yani Uru ya Wakaldayo, ambako walikuwa wanaabudu miungu, wanaabudu mizimu, wanafanya mambo ya matambiko na kila kitu. Anasema kama wangelikumbuka kule walikotoka, maana yake wangerejea. Angalia nguvu ya kukumbuka. Wako wanaelekea Kanani, lakini kama tu wangekumbuka, nguvu ya kumbukumbu ilikuwa inatosha kuwarudisha Kanani. Lakini walichokifanya wao, anasema wao walikuwa wanatafakari kwamba hapa duniani, hapa kule Kanani sio mahali pao pa kudumu, ni mahali wanapita tu. Hicho ndicho walikuwa wamekijaza kwenye kumbukumbu zao. Walikuwa wamejaza kwenye kumbukumbu zao, kwenye makumbusho kule walikuwa wamejaza kwamba tumewekewa mji ambao Mungu ndio ameubuni na kuujenga. Hicho ndicho walikuwa wamekijaza. Kwa hiyo ndio wakawa wanakumbuka yale. Wakikumbuka yale wanapata nguvu ya kwenda mbele kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye eneo la makumbusho kuna mambo mema na kuna mambo mabaya. Wakina Ibrahim hawakutaka kuyaangalia yale waliokuwa wanaishi kule Uru ya Wakaldayo, Mesopotamia huko. Wao walijaza yale mema kwamba tumewekewa mji, na hapa hatuna mji udumuo. Ndio maana waliishi kwenye matenti, hawakujenga nyumba za kudumu. Sasa sisi kabla hatujaokoka kuna aina yetu ya maisha tulikuwa tunaishi. Maisha ya ulevi, maisha ya ukahaba, maisha ya wizi, maisha ya usengenyaji. Kwa hiyo kwenye store kule kuna mambo ya aina hiyo yamekaa. Lakini tunapookoka, Mungu anataka tuanze kuweka sasa kwenye store neno lake, tulijaze kwenye store neno lake. Ndio maana kwenye Wafilipi anasema yoyote, kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 kuendelea kule anasema yoyote yaliyo ya staa, yoyote yaliyo ya kweli, ukiwapo wema wowote, ukiwapo upendo wowote, yakiwepo mambo mazuri, yatafakarini hayo. Maana yake yajazeni kwenye makumbusho yenu, yajazeni kwenye store. Bwana Yesu asifiwe. Ili saa yatakapohitajika, Mungu anayatumia yale tu kuwapeleka mbele kiimani. Lakini leo hii watu tuliookoka hatuna neno la Mungu kwenye store, lakini tuna yale mambo ya zamani. Tuna matusi yamejaa huko, tuna mawazo mabaya yamejaa huko, tuna mawazo ya kiburi yamejaa huko. Kwa hiyo tunapokutana na changamoto, kinachotoka sio wema, kinachotoka sio upole, kinachotoka sio upendo. Yanatoka matusi, unatoka ugomvi, yanatoka mambo ya ukaidi, kwa sababu ndiyo yaliyojaa. Na Biblia inasema kimtokacho mtu ni kile kilichoujaza moyo, ni kile ambacho kiko kwenye store. Kwa hiyo kikitoka kinakuja kudumaza imani yako, kwa sababu Biblia inasemaje? Kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi, ndicho kinachomchafua. Kwa hiyo kikitoka uchafu ndio kinakuchafua. Hata kama unamtukana mwingine, yale matusi kabla hayajamchafua yule, yanakuchafua kwanza wewe unayoyatoa. Ndio Biblia inavyosema. Kwa hiyo shika hii, Ibrahim alihakikisha kwamba anaondoa kwenye store yale mambo ya Mesopotamia, yale mambo ya Uru ya Wakaldayo, anayaondoa. Alafu anajaza ufahamu mpya kwamba hapa wanapoishi hapa sio mahali pao pa kudumu, hawana mji udumuo. Kwa hiyo Biblia inasema walikuwa wanakiri namna hiyo, wanakiri. Maana yake wanakiri kutoka wapi? Walijaza kwenye store. Wanasema tunautazamia mji udumuo, mji udumuo. Watu walikuwa huenda wakimuuliza Ibrahim, Ibrahim, mbona uliahidiwa Kwamba hapa Kanaani ni kwako, kwa nini hujengi nyumba ya kudumu unakaa kwenye tenti? Anawaambia, mimi nautazamia mji udumuo ambao mwenye kuujenga na mwenye kuubuni, Biblia inasema ni Mungu mwenyewe. Glory be to God. Kwa sababu hiyo alikuwa anaweza kwenda kwa matumaini, alikuwa anaweza kupambana na magumu yanayomkuta, kwa sababu imani yake ilikuwa inasonga mbele, ilikuwa inakuwa inaongezeka, haikuwa inadumaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jicho la Roho Mtakatifu limeona hali ya udumavu wa imani miongoni mwa watu tuliomwamini Yesu Kristo. Jicho la Roho Mtakatifu limeona kwenye kanisa lake namna hii kwamba kuna udumavu, kuna hali ya kudumaa kwa imani kiasi kwamba watu hawaendelei mbele, kiasi kwamba imani za watu hazikui kwa sababu ya udumavu. Na siku hizi 10 Mungu anashughulikia hii roho ya udumavu, kwa sababu roho ya udumavu inakunyima kuishi aina ya maisha ambayo Mungu aliyatengeneza kwa ajili yako. Kwa hiyo kusudi la Roho Mtakatifu ni kutaka kutusaidia imani zetu zitoke katika hali ya kudumaa, ziwe katika hali ya kukua, katika hali ya kuongezeka, au imani zetu zisikumbwe na hali ya udumavu, badala yake zikue na kuimarika. Ndiyo lengo na kusudi la Roho Mtakatifu, kwa sababu ndani ya kanisa tuna watu wengi waliookoka wanaokuja kanisani, lakini imani zao zimedumaa. Imani zao zimedumaa. Na Mungu akikupa kuhudhuria siku hizi 10, utaona mambo ya ajabu na utaingia kwenye toba na kumwambia Bwana nisaidie, na nimwambie Bwana nisaidie. Na Roho Mtakatifu yuko tayari kukutoa kwenye udumavu wa imani na kufanya imani yako sasa ianze kukua na kuchanua. Sasa tunapozungumzia imani, Biblia inasema nini kwenye Waebrania 10 mstari wa 38? Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Waebrania 10:38. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Maana yake nini? Maana yake imani ndiyo imebeba maisha yako. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake maisha yako yote yamebebwa na imani ulionayo kwa Yesu Kristo. Ukisitasita, maana yake hiyo imani ina udumavu. Hiyo imani imedumaa. Ndio maana kuna hali ya kusitasita, kuna hali ya kutokuamini. Na anasema mtu wa namna hiyo sina furaha naye. Maana yake mahusiano yako na Yesu Kristo yanaingia dosari. Kwa hiyo mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ukiigeuza maana yake ni kwamba maisha yangu ya ndoa, maisha yangu ya utumishi, maisha yako kama kijana, kama msichana, yanategemea au yamebebwa na imani ulionayo katika Yesu Kristo. Maisha yako ya kiuchumi, maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kiafya, yote yamebebwa na imani katika Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, maisha ulionayo sasa katika maeneo yote ya maisha yako, maeneo yote ni matokeo ya ama kuwa na, ni matokeo ama ya imani ulionayo kwa Yesu Kristo ama kutokuwa na imani kwa Yesu Kristo. Maana yake imani ndiyo inaamua aina ya maisha utakayoishi. Yale maisha unayoishi kwenye ndoa yako inategemea kwamba unamwamini Kristo au huna imani katika Kristo.
Kwa hiyo hivyo ulivyo kwenye ndoa ni matokeo ya kwamba aidha una imani katika Kristo au hauna imani katika Kristo. Hivyo ulivyo kiuchumi ni matokeo ya aidha kumwamini kwako Kristo au kutokumwamini kwako Kristo. Hivyo ulivyo maisha yako ya kiutumishi, maisha yako ya kiroho ulionayo, sensitivity ulionayo inatokana aidha na imani ulionayo kwa Yesu Kristo au hali yako ya kutokuwa na imani kwa Yesu Kristo. Kwa sababu mwenye haki wake ataishi kwa imani. Maisha ya mwenye haki wa Mungu yanategemea imani aliyonayo. Na maisha ni maeneo yote ya kiuchumi, ya kiroho, ya kijamii, ya kihuduma, yote ni maisha, ndiyo jumla ya maisha. Yote hayo yanategemea imani ulionayo kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ubora wa maisha yako ya ndoa utatuambia aina ya imani ulionayo kwa Yesu Kristo. Ubora wa maisha yako ya Ukristo kama kijana, kama mvulana, kama msichana, kama mtumishi, itatuonyesha ubora wa imani yako, kwamba imani yako inakuwa, inaongezeka au imani yako imedumaa. Sasa nakuonyesha hapo uone kwa nini imani ni muhimu, kwa sababu kichwa cha somo nasema kwamba uwezo wa kukumbuka unavyoweza aidha kudumaza au kukuza imani yako. Sasa nakuonyesha tu kwamba kwa nini imani ni muhimu kwenye maisha yako, ili uweze kujua na kupigania kuondokana kwenye udumavu na kutaka imani yako ikue na kuongezeka, kwa sababu imani ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako, kitu muhimu sana. Kikidumaa maisha yako hayapo. Tanielewa huko mbele, kwa sababu imani ndiyo jicho la rohoni, ndiyo jicho la kiroho. Ukiangalia kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7 kuendelea pale, anasema kwa maana hatuenendi kwa kuona bali kwa imani. Hatuenendi kwa jinsi ya mwili hivi, kwa kuona kwa jinsi ya mwili, isipokuwa kwa imani. Maana yake nini? Maana yake kuenenda kwetu hapa duniani hivi kunahitaji macho haya ya nyama haya ili tuone, lakini ili tuweze kuyaona yaliyo kwa Mungu hatuhitaji macho haya ya damu na nyama, tunahitaji jicho la imani. Ndio maana nasema hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa imani. Ndio maana unapokuwa na jicho la imani ukajua Mungu anataka nini kwenye ndoa yako, utajua namna ya kuenenda kwenye ndoa, namna ya kuenenda kwenye ndoa yako, kwa sababu jicho lako la imani limechungulia kwa Mungu namna hii, likaona Mungu anachotaka kwenye ndoa yako. Kwa hiyo unaenenda kupitia hicho. Jicho lako la imani likiwa linaona, ukichungulia namna hii kwa Mungu, unaona vile Mungu anavyotaka utumishi wako uwe. Kwa hiyo utaenenda sio kwa sababu unaona mazingira haya ya nje yalivyo kwa macho ya damu na nyama. Utaenenda kwa sababu jicho lako la imani limekuonyesha mahali Mungu anapotaka ufike na namna Mungu anavyotaka uenende. Haijalishi unapitia changamoto za aina gani, haijalishi unapitia magumu ya aina gani kwenye hiyo ndoa, kwenye hayo maisha, kwenye hiyo huduma. Anasema hatuenendi kwa kuona kwa jinsi ya mwili, tunaenenda kwa imani. Maana yake imani ni jicho la rohoni linalotuonyesha Mungu anataka nini, linalotuonyesha Mungu anataka tufanye fanyeje, linalotuonyesha Mungu amekusudia kitu gani. Glory be to God. Sasa imani inapodumaa, jicho la rohoni linakufa. Jicho la rohoni likifa, utabaki na macho ya mwilini. Macho ya mwilini hayatakusaidia kukutengenezea aina ya maisha ambayo Mungu anataka kwenye ndoa yako. Macho ya mwilini Kusaidia kukutengenezea aina ya maisha ambayo Mungu anataka kwenye ujana wako. Macho ya mwilini hayatakusaidia kukutengenezea aina ya utumishi ambayo Mungu alikusudia. Ni jicho la rohoni peke yake. Ndiyo maana ni muhimu sana kuondokana na hali ya udumavu wa kiimani, kwa sababu quality ya maisha yako katika utumishi, quality ya maisha yako katika ndoa, ubora huo unategemea jicho la rohoni ambalo ni imani. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama imani imedumaa, huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu kwako, juu ya ndoa yako, juu ya maisha yako, juu ya utumishi wako. Ndiyo maana mkazo wa Roho Mtakatifu uko hapo kwenye imani kudumaa na ama kufanya nini? Kukua. Lakini imani ni uhai. Imani ni uhai. Biblia inasemaje kwenye Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20? Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena, lakini Kristo yuko hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Uhai nilio nao sasa. Kuna wakati alikuwa na uhai mwingine, anazungumzia uhai alionao sasa uko katika imani ya mwana wa Mungu, imani ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo kama imani inadumaa, uhai uko hatarini. Imani inapokuwa imedumaa, maana yake haikupi ushirikiano unaotakiwa wa wewe kushirikiana na Kristo, haikupi hiyo. Kwa hiyo ushirikiano wako na Kristo utakuwa unakufa, unadumaa. Uhai nilio nao katika mwili sasa ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Sasa ukiangalia kwenye Wakolosai sura ya 3 mstari wa 4, kwa kuwa katika inasema Kristo aliye uhai wetu atakapofunuliwa tutafunuliwa pamoja na Kristo aliye uhai wetu. Imani nilionayo ninayo katika mwili hivi sasa ninayo katika imani ya mwana wa Mungu, Kristo aliye uhai wetu. Kwa hiyo imani inapokuconnect kwa Yesu Kristo unapata uhai. Imani inapodumaa, uhai ule unapotea, unafifia, unafifia. Kwa hiyo ule uhai ukififia ule, ndoa yako lazima iwe kwenye matatizo. Ule uhai ukififia, utumishi wako lazima uwe kwenye matatizo, kwa sababu connection inaondoka. Sasa imani inapodumaa, inacholenga kuondoa ni uhai. Uhai wako, au inalenga kukutenganisha na Kristo. Ndio maana yake. Ndio maana kwenye Waefeso sura ya 3 mstari wa 17 anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Sasa kama imani imedumaa, Kristo anakaaje moyoni mwako kwa imani? Kama imani imedumaa, Kristo anakaaje kwa imani? Na kama Kristo hakai, uhai unaupata wapi? Kama uhai hauna, hiyo ndoa yako ina usalama kiasi gani? Kwa sababu kama uhai haupo, maana yake huwezi kuchukua, huwezi kuona kutoka kwa Mungu kile Mungu alichokusudia kwa ajili ya utumishi wako au maisha yako. Kumbuka nimekuambia imani ni jicho na imani ni uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Utakachobakiwa nacho utabakiwa, Biblia inasema kwenye ile Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza, unabakiwa na jina lililo hai, lakini wewe umefanya nini? Umekufa. Jina tuliko hai, lakini ule uhai wenyewe ule umekufa. Kwa sababu gani? Imani ambayo inakuconnect na mwana wa Mungu ambaye ndiye uhai wetu imedumaa. Kwa hiyo kama imedumaa, haiwezi kunyonya uhai kwa Kristo ikaleta kwenye ndoa yako. Haiwezi kunyonya uhai kwa Kristo ukaleta kwenye utumishi wako. Kwa hiyo unadumaa, unakufa. Ndio maana nasema una jina lililo hai lakini umekufa. Na jicho la Roho Mtakatifu ndio limeona hii hatari kwenye kanisa la sasa, kwamba tuna Wakristo wengi ambao wana jina lililo hai, kwamba nasali kwenye kanisa la kiroho, kwamba nasali sijui kwa mchungaji mwenye jina kubwa gani, lakini uhai ndani haupo. Uhai ndani haupo, imani imedumaa. Ni mchungaji sawa, lakini aliyedumaa katika imani. Ni askofu sawa, lakini aliyedumaa katika imani. Ni mzee wa kanisa sawa, lakini aliyedumaa katika imani. Ni Mkristo sawa, lakini aliyedumaa katika imani. Jicho la Roho Mtakatifu limeona hiyo tatizo, limeona hiyo struggle. Kwa sababu kumbuka, usisahau hii, imani ndiyo inayokutengenezea aina ya maisha ambayo Mungu aliikusudia. Imani ndiyo inayokutengenezea aina ya maisha ya ndoa, sio unayotaka wewe, ile ambayo Mungu ameikusudia. Imani ndiyo inakutengenezea aina ya maisha ya utumishi, sio inayotaka dhehebu lako, ni aina ya utumishi ambao Mungu amekusudia. Ni imani. Kwa hiyo inapodumaa, unapoteza aina ya maisha ya utumishi ambayo Mungu aliitaka. Unapoteza aina ya maisha ya utumishi ambayo Mungu aliitaka kwenye ndoa yenu. Inapotea. Kwa nini? Kwa sababu imani ambayo ndiyo inaleta uhai, imani ambayo ndiyo inakupa kuona, kutazama, kumuelewa Mungu imedumaa, haina nguvu tena. Ndio maana Ibilisi hana shida na wewe ya kuja kanisani, atakuleta tu kanisani, lakini atahakikisha imani yako imedumaa. Na watu ambao imani zimedumaa ni wasumbufu sana kanisani, wasumbufu mno, na sio kanisani peke yake, hata kwenye ndoa zao, hata kwenye maisha yao ni wasumbufu. Sasa ili imani ikuletee matokeo chanya, kuhakikisha inalinda na kutunza uhai wako kwa jinsi ya rohoni, ni lazima hiyo imani ikue. Ni lazima hiyo imani iongezeke. Ni lazima itoke kwenye udumavu. Ndio maana tunasema nguvu ya kukumbuka, uwezo wa kukumbuka unavyoweza kudumaza au kukuza imani yako. Kumbukumbu ina nguvu, ina uwezo wa kufanya imani yako ikue, lakini kumbukumbu ina uwezo wa kufanya imani yako idumae. Utaona uko mbele. Ni kwamba tu unakumbuka kitu gani? Hilo ndio swala la msingi. Unakumbuka kitu gani? Nimekwambia kumbukumbu ina uwezo wa kukutoa kwenye ulimwengu mmoja kukupeleka kwenye ulimwengu mwingine. Ina nguvu. Jana niliwatolea mfano hapa wa binti yangu ambaye alikuwa anakumbuka kifo cha babu yake miaka miwili iliyopita. Alipokumbuka namna hii akaanza kulia, lakini msiba ulishapita siku nyingi. Kilichomfanya aanze kulia ni tunamuuliza unalia nini? Anasema nimemkumbuka babu. Nguvu ya kukumbuka ilirejesha ule msiba, ukaweka namna hii ndani yake, ukaleta lile tukio namna hii, akaanza kupata hisia.
Akajiona kama ndio yuko kwenye msiba namna hii, akaanza kulia, akaanza kuhuzunika, lakini msiba ulishapita mwaka mmoja miwili iliyopita. Nguvu ya kumbukumbu, nguvu ya kukumbuka ina uwezo. Nikawatolea mfano nikawaambia wale wenye ma ex boyfriend na ex girlfriend, umekaa kwenye ndoa yako namna hii, umekaa kwenye ndoa yako vizuri kabisa, lakini ukamkumbuka tu ex boyfriend wako au ex girlfriend wako, ile hali ya kukumbuka ina nguvu, ina nguvu ya kukufanya uongee, ina nguvu ya kukufanya utende, ina nguvu ya kukufanya ufanye maamuzi, ina nguvu ya kukufanya ufikiri, ina nguvu ya kukupeleka, ina nguvu ya kufanya hizo zote. Itakufanya uongee kumbukumbu kwamba yule bwana yule alikuwa mzuri sana, alikuwa ananipenda kuliko huyu bwana. Nguvu ya kukumbuka inakufanya unaongea. Alikuwa ananijali sana, alikuwa ananijali sana kwa sababu unahamishwa sasa. Uko kwenye ndoa lakini uko tu physically, lakini kwenye ulimwengu wa moyo huku umeshatolewa, umepelekwa. Kinachobakia sasa, ile nguvu ya kumbukumbu inataka kukutoa sasa kwa vitendo. Utamwambia halo, uko wapi? Siku nyingi sijakuona. Uko wapi? Kariakoo, sijui uko wapi? Wapi? Nakuja hapo. Kwa hiyo nguvu ya kukumbuka inakutoa. Moja, mbili, moja, unapanda daladala mbili mpaka unakwenda. Kilichokutoa ni nini? Ni nguvu ya kumbukumbu. Nguvu ya kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kudumaa maana yake nini? Kudumaa maana yake nini? Kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu Tuki anasema neno dumaa maana yake ni kuwa na kimo kidogo kwa mnyama, mmea au binadamu. Kuwa na kimo kidogo kwa mnyama, mmea au binadamu kutokana na kasoro za lishe au kutokana na maradhi ambayo mmea umepata au mtu amepata. Kwa hiyo ukosefu wa lishe au na ile hali ya kupigwa maradhi inaleta udumavu kwa mmea, kwa mtu au kwa mnyama. Kwa hiyo kimo chake kinakuwa sio kile kimo kilichotarajiwa. Mtoto wa miaka 18 anakuwa kama mtoto wa miaka 6, 7 namna hiyo. Sema huyu mtu amedumaa. Kwa sababu gani? Sio kwamba alikuwa hapewi chakula. Alikuwa anapewa chakula, lakini alikuwa hapewi lishe. Alikuwa hapewi chakula bora. Chakula anapewa, lakini sio bora. Kwa sababu hiyo amedumaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya pili anasema kudumaa ni kuwa na akili pungufu. Ni kuwa na akili pungufu. Kwa sababu umekosa lishe. Na lishe ndio inayokwenda kutengeneza hali ya fikra huko. Kwa mfano protini, unapokula mayai protini mtoto au maziwa ya mama yenye protini yanakwenda kutengeneza ubongo wake namna anavyofikiri. Kwa hiyo anapokosa protini, anapokosa lishe bora, hata uwezo wake wa kufikiri unafanya nini? Unaathirika. Kwa hiyo anakuwa na akili pungufu. Sasa basi, kama umekosa lishe, maana yake sio kwamba umekosa chakula kama ninavyosema, umekosa kwamba huli, unakula lakini huli chakula bora. Kwa hiyo kama umekosa chakula bora, hali yako ya ukuaji inaathirika na kimo kinakuwa ni kidogo. Kama nilivyosema, miaka 18 unaonekana kama ni wa miaka 8 au 6. Sasa unapokosa lishe ya kiroho, hali ya ukuaji au kuongezeka kwako kiimani inaathirika. Kile kimo cha kiimani kinapungua namna hii. Sio kwamba hauli, sio kwamba hauhubiriwi, Sio kwamba hausikii neno la Mungu linahubiriwa kwako, lakini unahubiriwa neno ambalo ni chakula cha aina gani? Hilo neno ni chakula cha aina gani? Ni chakula bora, ni neno ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili ya ustawi wa roho yako. Maana yake yatakuwa ni mahubiri, lakini si mahubiri bora. Litakuwa neno la Mungu, lakini si neno la Mungu bora la kukufanya imani yako ikue, iongezeke kimo. Kwa hiyo kama si mahubiri bora, Mungu atusamehe sisi wahubiri. Unaweza ukahubiri kuanzia Januari mpaka Disemba. Ni uchawi uchawi, mtu kalogwa kalogwa tu hivyo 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 hivyo. Hakuna balance diet hapo. Hakuna. Mafanikio tu mwaka mzima mwaka mzima, hakuna balance diet hapo. Usitegemee imani yako kuongezeka kimo, kukua, hakuna. Ndio maana huwa namlilia Mungu sana. Anasema kwenye Ezekiel 34:15, mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu nami nitawalaza, asema Bwana. Huwa namuuliza Mungu sana, ulisema utawalisha wewe mwenyewe, manake wewe ndio unaojua chakula. Watu hao wanahitaji chakula cha aina gani? Watu hao wanahitaji mlo wa aina gani? Wewe ndio unajua. Mimi kwa akili zangu siwezi, naweza nikang'ang'ania tu utoaji, lakini kumbe sio chakula wanachokihitaji kwa sasa. Naweza tu nikang'ang'ania mambo ya uchawi uchawi, sio chakula wanachokihitaji. Oh Bwana, ulisema wewe mwenyewe utawalisha kondoo zako. Ninaomba Bwana utoe chakula ambacho kitaimarisha watoto wako. Na ndiyo maana siku hizi 10 Mungu ametupa chakula ambacho kinasema uwezo wa kukumbuka unavyoweza kudumaza au kukuza imani yako. Ni chakula ambacho yeye mwenyewe amekiteremsha kwa sababu ya kuimarisha imani zetu. Glory be to God. Kwa hiyo kimo chako cha imani kinakuwa kifupi. Ndio maana ukisoma kwenye Waebrania sura ya 5 mstari wa 12 anasema ili wapasa kwamba ninyi muwe waalimu hivi sasa, kwa sababu muda mwingi umepita, muda mrefu tangu mlipookoka umepita, lakini bado ninyi ni watoto, kimo chenu cha imani hakijaenda juu namna hii, muda umepita. Ili wapasa muwe waalimu, mfundishe wengine mambo ya imani, lakini bado mmekuwa watoto. Kwa sababu gani? Aina ya chakula mnachokula, aina ya chakula mnachokula kimewafanya mdumae. Mdumae. Sasa unapokosa lishe unadumaa, maana yake unakuwa na upungufu wa akili, kama kamusi inavyosema. Uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako wa kureason mambo, kuchanganua mambo ya kiimani, uwezo wako wa kuchanganua mambo unakuwa mdogo, unadumaa. Na kama uwezo wa kufikiri unakuwa mdogo, huwezi kuwa na utendaji bora. Ndio maana unaweza ukakuta una watu kanisani wazinzi, una watu wenye chuki kanisani tu, una watu wenye wivu kanisani, una watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani zao zimedumaa. Kwa sababu hiyo uwezo wao wa kuchanganua mambo ya kimungu na wenyewe umefeli. Kwa sababu hiyo aina ya maisha wanayoishi ni ya hovyo, wanayoyatenda ni ya hovyo. Kwa sababu gani? Ni udumavu wa imani. Kwa sababu imani inapokupa unapoleta uhai ukaweza kufikiri vizuri, inaboresha hata utendaji wako, matendo yako lazima yabadilike. Watu watasema huyu tuliyemjua mwaka jana sio wa mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu imani imekuwa. Imani ikikua, believe me, na hali yako ya utendaji kitabia kwenye ndoa yako lazima ibadilike. Hali yako ya utendaji kwenye maisha yako na majirani na watu wengine lazima ibadilike. Hali yako ya kujibu na kuongea ongea lazima ibadilike. Kwa sababu gani? Imani imekuwa, kwa hiyo inakubadilisha. Ndio maana mtoto akipewa lishe bora anabadilika yeye mwenyewe tu, anaimarika yeye, unamwona kachangamka, unamwona sio yule tena. Kwa nini? Aina ya chakula anachopewa. Sasa udumavu unaletwa Na hali ya kushambuliwa pia na maradhi, kwa sababu alisema pale ni ukosefu wa lishe kwenye kamusi pale, au shambulio la maradhi linasababisha udumavu. Sasa ni rahisi sana kutambua maradhi au dalili za maradhi kwa jinsi ya mwili, kwamba kichwa kinauma, labda itakuwa malaria, unakwenda kwa daktari. Sijui tumbo, ni rahisi sana. Lakini maradhi ya kiroho ni ngumu sana kuyatambua, na wengi makanisani tunaumwa maradhi ya rohoni, lakini tunashindwa kuyatibu. Kwa nini? Kwa sababu tumeshindwa kujua dalili, kwa sababu tumeshindwa kuyajua hayo maradhi. Kwa hiyo tunatembea na hayo maradhi tukiwa wagonjwa, tunafikiri tuna afya rohoni, lakini kumbe ni wagonjwa, kumbe ni wagonjwa. Ni ngumu sana watu kutambua maradhi ya kiroho ambayo yanashambulia mtu mpaka anadumaa kiroho. Na maradhi makubwa ni dhambi. Dhambi ambayo katika dhambi kuna sasa vibranches, kuna dhambi ya kutokuamini, kuna dhambi ya chuki, kuna dhambi ya wivu, kuna dhambi ya usengenyaji. Hizo sasa ni branches. Lakini ni baba lenyewe tunasema ni dhambi, lakini kuna aina tofauti tofauti ambazo zenyewe zikija zinatengeneza udumavu katika imani. Ndio maana kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 2 anasema ya kwamba maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani. Halikuchanganyika na imani. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na maradhi ya kutokuamini. Yale maradhi ya kutokuamini yalidumaza imani. Kwa hiyo neno lilipokuja halikuchanganyika na imani. Kwa hiyo neno likawa limebaki tu namna, halikuwasaidia. Na ndiyo kanisa la leo tulipofika, tukihubiriwa neno tunaliwahi tu kwenda kuliweka kwenye status namna hii, lakini hatuliweki moyoni likabadilisha maisha yetu. Tunakwenda kuliweka tu namna hii kwa ajili wengine walisome kwenye status, lakini sio neno lililobadilisha maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu kuna maradhi ya kutokuamini. Ndio maana lile neno halichanganyiki na imani, kwa sababu hiyo halitusaidii. Ndio maana nilikwambia jana kwamba tarehe 1 mwezi Januari Mungu alitupa ujumbe wa mwaka wenye kichwa kinachosema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, 2024. Manake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu peke yake. Hilo neno hilo huwezi kutembea nalo likakusaidia kama halijachanganyika na imani. Kama halijachanganyika na imani litakuwa ni neno tu, litabaki kwenye fulana hivyo hivyo, litabaki tu najua kwenye status hivyo hivyo, maana halijachanganyika na imani. Kwa nini? Kwa sababu kuna udumavu uliotengenezwa na dhambi ya kutokuamini. Hawa watu walikuwa hawamwamini Mungu aliye hai. Kwa hiyo chochote Mungu alichosema hakikuwa na manufaa kwao. Chochote Mungu alichosema kilidunda. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie namna hii, neno tunalolihubiri ili likusaidie kwenye ndoa yako, likusaidie kwenye maisha yako, lazima lichanganyike na kiasi cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Neno lilihubiriwa, lakini kuna hali ya kudumaa ambayo inatuondolea mchanganyiko wa neno na imani. Kwa hiyo neno linabaki kama lilivyo, halina faida kwetu. Sasa eneo ambalo linahusika na kukua au kudumaa kwa imani ni eneo la kumbukumbu. Nasogea hiyo, ndio naenda hiyo. Eneo ambalo linahusika na kukua au kudumaa kwa imani ni eneo la kumbukumbu. Nimesema na ninarudia, kumbukumbu ina nguvu ya kukufanya ukue kiimani au udumae kiimani. Kumbukumbu ina nguvu ya kukutoa moyo wako sehemu moja na kuupeleka moyo wako sehemu nyingine. Kumbukumbu ina nguvu.
Ndio maana ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 39, anaeleza pale mtumishi wa Mungu, alafu anasema wana wa Israeli kwa mioyo yao walirejea Misri. Hawakurejea kwa miguu yao namna hii. Anasema kwa mioyo yao. Maana yake ni? Maana yake ukiangalia kwenye Hesabu sura ya 14 mstari wa 2 mpaka wa 4, hao watu walianza kunung'unika. Walivyonung'unika wakaanza kukumbuka vyakula na maji na kila kitu walivyokuwa wanapata kule Misri. Alafu wakasema tumtafute kiongozi atakayeturejesha Misri. Ni kitu gani kilichowafanya watamke? Ni nguvu ya kukumbuka. Walikumbuka, hawako Misri, lakini wanakumbuka mambo ya Misri. Ndio maana ilimchukua Mungu muda mrefu sana kuwazungusha jangwani ili kuondoa Umisri ndani yao. Wabaki na kumbukumbu ya Mungu aliye hai. Umisri uondoke, yabaki matendo makuu ya Mungu aliye hai. Ndio maana nimekuambia inawezekana huko kanisani sehemu kubwa ya kumbukumbu iliyohifadhiwa ni mambo yako ya maisha yaliyopita ya dhambi, lakini sehemu ndogo sana ni kumbukumbu ya neno la Mungu, kwa sababu hauliweki neno la Mungu, haulisomi, haujifundishi. Kwa hiyo storage ulionayo ya neno la Mungu ni ndogo sana. Sehemu kubwa ni maisha yako ulioishi huko duniani. Kwa hiyo ukipata changamoto kidogo tu, ni rahisi kwako kukumbuka maisha yako ya duniani kuliko kukumbuka uwezo wa Mungu aliye hai. Na ndio maana watu wako kanisani, lakini wakipatwa na matatizo wanakumbuka kwenda kwa waganga, hawakumbuki kwenda kwa Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu ndicho walichokuwa wamezoea kabla hawajaokoka, ndicho walichokuwa wamefundishwa kabla hawajaokoka. Kumbukumbu zimebaki namna hii. Kwa hiyo wameokoka, wakipatwa na mabaya kidogo tu hawawezi kukumbuka Mungu aliye hai, maana hakuna hiyo kumbukumbu, hawajastore hiyo kumbukumbu. Kwa hiyo nilikumbuka, nilikwambia huwezi kukumbuka kitu ambacho hakijatokea au haujakiona au hakijahifadhiwa. Ili ukumbuke lazima kuwepo na kitu ambacho au kitendo ambacho kimehifadhiwa kwenye hilo eneo. Sasa kwa nini unakumbuka mambo ya waganga? Kwa sababu uliyafanya, yamehifadhiwa. Kwa nini unakumbuka mambo ya huko nyuma? Kwa sababu uliyafanya, yamehifadhiwa. Ndio maana Biblia inatutaka tumjue Mungu, tujue neno lake. Anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu kwa wingi, ili mtakapokutana na changamoto, Roho Mtakatifu analitumia lile neno kukuza imani yako na kukufanya usonge mbele. Vinginevyo adui atakukumbusha mganga uliokuwa ukienda kwake. Utajikuta uko kanisani lakini bado unakwenda kwa mganga. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya kumbukumbu. Ndio maana nakwambia jicho la Roho Mtakatifu limeona hii shida ndani ya kanisa. Limeona. Uko ndani ya kanisa umeokoka, ukikosewa kidogo tu, unachokumbuka sio kumrehemu mtu, unachokumbuka sio msamaha kwa sababu hakuna ndani yao. Unachokumbuka ni maneno makali makali na matusi matusi, maana ndivyo ulivyokuwa na ndivyo yamehifadhiwa. Unajua, namshukuru Mungu sana kwamba leo hii hata mtu angenifanya nini, huku ndani kwangu hakuna store ya matusi. Kwa hiyo hata sijui, yani hata sijui, yani hata kutukana sijui tena, nishasahau siku nyingi. Kwa sababu hiyo kumbukumbu ishatoka, imejazwa, eneo hilo limejazwa na neno la Mungu tu. Kwa hiyo mtu hata angenifanya nini, kitakachotoka, Mungu akubariki, Bwana akutunze, uwe na amani tu, mtu wa Mungu. Asante sana, pole Bwana, nisamehe, nihurumie, sikujua. Lakini hutakuta kwenye kinywa hiki kwamba sijui limetoka tu. Hakuna hiyo kumbukumbu, zilifutwa. Bwana Yesu asifiwe. Zilifutwa. Lakini jicho la Roho Mtakatifu limeona kwamba kuna shida hiyo ya watu kukumbuka vitu ambavyo hawatakiwi kukumbuka.
Wanasahau vitu ambavyo walitakiwa wavikumbuke na wanakumbuka vitu ambavyo walitakiwa wasahau. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbukumbu inaweza kukutoa, kama nilivyosema, moyo wako. Nimezungumza hapa kwenye habari ya ndoa. Kuna uko kwenye ndoa lakini kumbukumbu inakutoa. Kwa hiyo kwenye ndoa pale unabaki kama picha tu, lakini moyo ule ulishatoka siku nyingi. Ulishatoka siku nyingi sana. Sasa basi, mtu mmoja alisema namna hii, ninapomalizia jioni ya leo. Huyu anaitwa John Newton. Alipokuwa akiumwa sana na kupoteza kumbukumbu, alisema, japo kumbukumbu inapotea, nakumbuka mambo mawili tu. Ya kwanza, I am a great sinner, na ya pili, Christ is a great savior. Manake alikuwa anakumbuka mambo mawili tu. La kwanza kwamba yeye ni mwenye dhambi mkubwa. Hilo alikuwa analikumbuka, mimi ni mwenye dhambi mkubwa. Amepoteza kumbukumbu ya mambo yote, lakini alichokuwa amebakiwa nacho ni kwamba yeye ni mwenye dhambi mkubwa, na cha pili kwamba Yesu ni mwokozi mkuu, ni mwokozi mkuu, is a great savior, ni mwokozi mkubwa anayeweza kumwokoa hata yeye. Na hiki ndicho ambacho nataka tuondoke nacho jioni ya leo. Kuna vitu ambavyo unatakiwa usikumbuke, lakini kuna vitu ambavyo hutakiwi uvisahau. Kimojawapo ni hiki hapa, kwamba wewe na mimi ni wenye dhambi wakubwa, lakini Kristo ni mwokozi mkubwa aliyekuja kuchukua dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo, watoto wangu, Mungu ametupa maneno haya ili tuweze kwenda kwenye maombi na kumlilia Mungu kwa toba, kwamba Bwana, wakati mwingine tumekumbuka mambo mabaya yaliyotupelekea kuvunja mahusiano na waume zetu na wake zetu na ndugu zetu. Ni mambo yaliyopita, ni mambo ya zamani, lakini tumeyakumbuka, yakatuletea uchungu, yakatuletea hasira, yakatuletea manunguniko, tukajikuta kwamba tunaendeleza chuki, tukajikuta kwamba tunaendeleza uadui. Lakini ni mambo yalishapita, ni mambo ambayo hayako tena, yanazidi kuumiza mioyo yetu, yanazidi kututesa. Ni kumwambia Bwana, naomba unirehemu, ni kumwambia Bwana nisaidie, nisikumbuke yale nisiyotakiwa kukumbuka, lakini nipe kutokuyasahau yale ninayotakiwa nisiyasahau. Glory be to God. Kama kuna kitu hatupaswi kusahau ni kwamba sisi ni wenye dhambi, na kwamba Yesu ni Mwokozi aliyekuja kutuokoa, na kwamba sisi tumeokolewa, ni wenye dhambi tuliosamehewa kwa neema yake tu. Oh, tukikumbuka hayo tutakuwa kama Ibrahim na kampani yake. Biblia inasema kama wangelikumbuka walikotoka Uri wa Kaldayo wangerejea, lakini Biblia inasema hawakukumbuka. Badala yake walikuwa wakikiri kwamba wao hawana mji udumuo mahali hapa. Walikuwa wakikiri kwamba wanautazamia mji ambao mwenye kuujenga na kuubuni ni Mungu aliye hai. Hayo ndiyo mambo yalikuwa yamejaa mioyoni mwao, na ndiyo mambo waliokuwa wanayakumbuka. Walisahau mambo ya miungu yao, walisahau mambo ya uchafu wao, wakakumbuka ahadi za Mungu aliye hai. Oh, mtoto wa Mungu, jioni ya leo Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, oh, tazama yamekuwa mapya. Acha kutafakari mambo ya kale, hata kama mume wako alikuumiza, oh, yamepita. Hata kama mke wako alikusaliti, oh, yamepita. Hata kama mchungaji wako alikuumiza, yamepita. Tazama yamekuwa mapya. Tazama upole wa Kristo, tazama neema ya Kristo, tazama huruma za Kristo, tazama ushindi wa Kristo kwenye maisha yetu. Huo ndio Utafanya imani yetu ikue, utafanya imani yetu iongezeke, itafanya imani yetu iende mbele. Tunapata ule uhai na maisha yetu yatabadilika kwenye ndoa zetu, na maisha yetu kwenye utumishi yatabadilika, na maisha yetu kwenye usichana uvulana yatabadilika. Lakini kama tutaendelea kuyatafakari mambo ya kale, tutadumaa katika imani. Kanisa la leo watu wamedumaa katika imani kwa sababu wanatafakari chuki tu, wanatafakari wivu tu, wanatafakari kuwadhulumu wenzao, wanatafakari mambo mabaya mabaya mengine yalishapita. Hayo ndio matokeo yake, kunakuwa na kudumaa kwa imani, na kwa sababu hiyo hawaoni utukufu wa Mungu, kwa sababu kinacholeta utukufu wa Mungu ni imani katika Yesu Kristo. Ndiyo inatufunulia utukufu wa Mungu, ndiyo inatufunulia ukuu wa Mungu, ndiyo inatufunulia uwezo wa Mungu. Ndio maana Yesu anasema mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani duniani, ataikuta imani. Ni kwa sababu ya hatari kwamba imani imedumaa, inaenda kupotea. Ikipotea ni shida. Huwezi kukuta tena upendo ndani ya kanisa, huwezi kukuta tena umoja na ushirikiano, kwa sababu imani imedumaa. Tumuombe Roho Mtakatifu jioni ya leo atupe kukua kiimani, atupe kuongezeka kiimani, atupe kuongezeka kiimani ili tuweze kuyashika na kuyaishi yale ambayo Kristo ameyaachilia kwa ajili yetu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe,